Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ma'ashara at-tullab at-talibat, naendelea na hizi muhadharat za live stream ambazo kwamba zinakuwa katika kila wiki mara moja. Leo biidhnillah tabaraka wa taala tutachukua Qawaid al-Arba'a, al-Qawaid al-Arba'a, kitabu hichi katika sehemu yake ya tatu, ambapo kwamba tulimalizia katika al-qaidatu al-ula, leo tutaingia al-qaidatu athania. Asema Sheikh rahimahullah ta'ala, al-qaidatu, au kabla hapo tumeona katika halaka ya kwanza na ya pili kuwa hichi kitabu kinazungumzia four principles, qaida nne, misingi minne muhimu sana ambayo kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu aifahamu vyema, na kuwa misingi hii ukiyafahamu vyema basi utakuja kuelewa asli na msingi wa dini hii, na utakuja kufahamu yani vipi wengi wameenda makosa kwa ajili ya kutofahamu misingi hii, hasa hasa katika swala zima la tauhid na shirk. Tukaona kuwa misingi hii Sheikh asema yote imetajwa katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, na tukaashiria kuwa Sheikh kila kitaja msingi anataja dalili za msingi ule. Tukaona msingi wa kwanza unaoelezea kuwa wale waliokuwa wakati mtume akilingania, wakati mtume alayhi salam akiwa hai enzi zake, ambao kwamba waliitwa kuwa ni washirikina, Qur'ani ikawaita kuwa ni washirikina. Taib, Makureshi walioitwa kuwa ni washirikina na Qur'ani, na Allah tabaraka wa taala akawahukumia kuwa ni washirikina, ni kuwa shirki yao haikuwa katika kuitakidi kuwa anayeumba ni zaidi ya mmoja, kuwa kuna wengine wanaumba kando na Allah au kuna wengine wanaruzuku kando na Allah. Hapana. Bali Allah amemwambia mtume wake katika Qur'ani, lau utawauliza ni nani aliyeumba, watasema ni Allah. Nani aliyefanya kadha? Yani matendo yakiuola yote wakiulizwa wanakiri kwa kuwa ni Allah peke yake, wala hana mshirika katika hayo. Kwa hivyo tukafahamu moja kwa moja kwa kuwa si hili lililowatia kwenye ushirikina, bali ni jambo lingine ambalo kwamba ni swala zima la ibada. Kwa hiyo principle ya kwanza inatuonyesha kuwa kukiri kuwa Allah ndiye muumba peke yake, na ndiye mwenye kuhuisha peke yake, na ndiye mwenye kufisha peke yake, na ndiye mwenye kuruzuku peke yake, na matendo yote ya kiuola yaliyosalia, ukikiri kuwa Allah ni peke yake katika hayo na ukaacha kumshirikisha na mwingine katika hayo, hilo peke yake halitoshi kukuingiza kwenye Uislamu, kwa hoja na dalili ya kuwa wale washirikina wa enzi zile walikuwa wakikiri haya, na vile vile Allah akawahukumia kuwa ni washirikina. Taib. Kwa hivyo nafahamu kuwa lipo jambo lingine ambalo kwamba ndiyo sababu msingi ya wao kuitwa washirikina. Tuangalie katika qaida ya pili. Anasema alqaidatu athaniya annahum yaquluna ma da'awnahum wa tawajjahna ilayhim illa litalabi alqurbati wash-shafa'a, ni kuwa wale washirikina wanazungumza haya, yani wanapofanya ushirikina wao na wanapokanywa walikuwa wakijibu haya majibu haya. Nasema annahum yaqulun, walikuwa wanasema ma da'awnahum, hatuwaombi hawa tunawaomba, watawajjahna ilayhim, na tukawaelekea kwao, hatujawaelekea wao, illa litalabi alqurba, isipokuwa jambo hili tu, litalabi alqurba, tunataka sisi kukurubia kwa nani? Kwa Allah. Kwa hivyo lengo letu ni kukurubia kwa nani? Kwa Allah. Kwa hivyo kupitia kwa hawa na kuwaomba wao na kuwaelekea wao, si eti tuitakidi kuwa wao wana uwezo wa kuhuisha na kufisha na kuruzuku, la. Na hayo yote shatangulia kwenye principle ya kwanza, kwa wanakiri kuwa yote hayo mwenye kuyatenda ni Allah. Na hapa wana insist, wanasema hatuwaelekei hawa tunaowaelekea, wala kuwaomba hawa tunaowaomba eti kwa kuwa tunaitakidi kwa wao wanahuisha, wanafisha, wana nini. La, si yote hayo, bali ni moja peke yake. Sababu yetu ni moja peke yake, illa litalabi alqurba, isipokuwa ni kwa sababu sisi tunataka kukurubishwa, yani hawa watukurubishe kwa nani? Kwa Allah. Kwa hivyo malengo yao ni kufika kwa Allah, wamepitia kwa hawa ili wakurubishwe kwa Allah. Jambo la kwanza. La pili, washafaa, na kwa kuwa hawa watatutetea mbele ya Allah, ni viumbe walio karibu na Allah na ni watu wema, watatutetea mbele ya Allah.
Haya mambo mawili ndio sababu ya ushirikina wa wale washirikina waliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dalili ya hilo nini? Na kuwa hii ndio shirki yao. Fadalilu alqurba, dalili ya kwa kuwa sababu ya kwanza walikuwa wakiitoa ni ya kutaka kukurubishwa kwa Allah na hawa wanaowaelekea na kuwaomba. Qauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah aliyetukuka inayosema walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale ambao kwamba walichukua mawalii na vipenzi, taib, kando na Allah tabaraka wa taala. Wakiulizwa wanasema haya maneno, ma na'buduhum, hatuwaabudu hawa, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa sisi tunataka wao watukurubishe kwa Allah tabaraka wa taala. Taib, kisha Allah anasema inna Allaha yahkumu bainahum, basi Allah atahukumu baina yao, fima hum fihi yakhtalifun, katika haya ambao kwamba wao wanahitalifiana ndani yake. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar, Allah hamuongozi yule ambaye kwamba ni muongo, kwanza akawakadhibisha, pili kafar, akawakufurisha. Tayib, sababu nini? Wanasema kwa sisi hatuwaabudu hawa. Hapa Allah akawakadhibisha. Nyinyi mwasema hamuabudu, lakini uhakika wa mnaoyafanya ni ibada. Kwa hivyo hawa ni warongo. Kuelekea kwa mtu na kumuomba mtu ni ibada, hata mtu akikataa akakanusha. Mtu akaelekea kaburi akaliomba kaburi, akaomba aliyoko kaburini, mimi sina mtoto, nimechelewa kupata mtoto, au sijapata bibi, au mwingine sijapata mume, au mwingine biashara yangu imeharibika. Wakaenda wakapeleka na zawadi katika yale makaburi yako. Yanaendelea leo hii katika sehemu nyingi tu ambao kwamba watu wanadai Uislamu na wanafanya haya. Na leo utaenda kwenye makaburi yaliyotengenezwa kupokea wale wenye kuyazuru, na kwa kuwa wanaitakidi kwa kuwa ni watu wema walioko pale, ukienda utaona qarabini zinavyotangulizwa. Qarabini ni hadaya zinapelekwa kwa wale waabudiwa ili waridhike wa kufanyia hali yako. Hufanywa kwenye makaburi. Ukienda Makina Road utaona kunapelekwa hadaya kadhaa. Ukienda Lamu kwenye makaburi wanaodai kwa kuwa ni watu wema na ni mawalii. Ukienda sehemu kadhaa utayaona haya, bali na kuwaomba, bali wenye kutekeleza nadhiri pale kwenye makaburi yale na mengi. Kila leo wanatoa, wanabuni mambo mapya. Taib, lakini ukiwauliza wanasema huku si kuabudu wala sisi hatuwaabudu, huku ni kuwaheshimu. Na hawa ni watu wema kwa mbele ya Allah, wako karibu na Allah, watatukurubisha, watatuombea maneno yale yale walikuwa wakiyasema washirikina wa pale mwanzo. Kwa nini wameyakariri na kuyarudia na wakiitakidi kwa wako kwenye Uislamu? Kwa sababu hizi qawaid ambazo kwamba Allah ameziashiria katika Qur'ani hawajazifahamu vyema. Hawa wanasema ma na'buduhum, hatuwaabudu. Taib, Allah akawakadhibisha, kadhibun, ni warongo, hiyo ndio ibada yenyewe. Taib, kisha anasema illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, isipokuwa sisi tutaka kukurubia kwa Allah, kwa hivyo tutamkusudia Allah. Allah akawakufurisha. Hata kama mnasema mtaka kukurubia kwa Allah, haitoshi nia. Na hapa daiman watu wanakariri, ulama wanakariri hili kuwa wewe una nia haitoshi peke yake. Uislamu haujajengewa juu ya nia peke yake, la, ni nia na matendo, nia na matendo. Tendo likiwa la ukafiri, hata nia ikawa ni ya ikhlas, mimi namkusudia Allah, namtarajia Allah, lakini tendo la ukafiri litabaki la ukafiri. Kwa hivyo la budda nia iwe ni ya ikhlas na tendo liwe ni katika matendo ya ikhlas. Lisiwe wewe unadai kwa mimi nina nia ya ikhlas, lakini matendo ya kishirikina. Tayib, kwa hivyo Allah akawakadhibisha na wakakufurisha kwa hilo. Akawakadhibisha walipodai kwa kuwa hatuabudu, bali hiyo ni ibada, na akawakufurisha kwa nini? Kwa yale walipodai kunapitia kwao kukurubia kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu huku ni kuwaomba wasiokuwa na uwezo wa kutekeleza yale. Tayib, naam. Hakuna mtu anaweza kumkurubisha mtu kwa Allah tabaraka wa taala. Kinachokukurubisha kwa Allah tabaraka wa taala ni utiifu wako kwake na kumwabudu kwako Allah peke yake na kumtakasia ibada. Kwa hivyo unapotaka kupitia njia nyingine isiyokuwa hiyo, utakuwa umepitia njia ya makafiri, si njia ya Waislamu. Njia ya Waislamu Allah ameiteremsha katika Qur'ani na amewatumiliza mitume waibainishe, kwa kuwa mtu hukurubia kwa Allah kwa ibada. Kwa kadri utakavyofanya ibada ndio kadri utakavyokukurubia kwa Allah tabaraka wa taala. Naam. Tayib. Kwa hivyo hiyo ni aya ya kuonesha kwa kuwa madai yao ya kusema kwa kuwa hatuabudu isipokuwa tunataka kukurubishwa kwa Allah. Kwa hivyo si hoja ukimsikia mtu asema sisi tunataka kufika kwa Allah.
Sisi tunataka tufike karibu kwa Allah. Hiyo halitoshi. Umetumia njia gani? Ni njia ile iliyoteremshwa na Allah au ni njia waliokuwa nayo wale washirikina wa mwanzo ya kusema tupitie kwa watu wema ndio watufikishe? Tayib. Naam, tuangalie asema wa dalilu shafaa, na dalili ya kuonesha kwa kuwa hoja nyingine wanaoitoa ni kwa kuwa wanadai kuwa hawa tunawataka watutetee mbele ya Allah. Kwa hivyo utapata kwenye dalili zao au hoja zao zote mbili zinaonesha kwa kuwa wao wanamjua Allah, wale washirikina wa mwanzo, si kwamba walikuwa hawamjui Allah, bali wana malengo na wanataka kufika kwa Allah, si kwamba walikuwa hawataki kufika kwa Allah. Kinyume na wanavyodhania leo wengi katika Waislamu wanaona kwa kuwa wale washirikina walikuwa wakiabudu yale masanamu kwa kuwa wanataka yale masanamu ndio yawafanyie, ndio ya waruzuku, ndio ya wahuishe, ndio ya la. Hapana, si hayo, bali hawakuwa wakiabudu masanamu kwa sababu lile ni sanamu. Hapana, ile sanamu walikuwa wakitumia, wanasema kama vile leo hii watu wanavyotumia picha kwa malengo haya, ili litukumbushe sura za wale watu wema tukiliona. Taib, kwa hivyo tukiwa tunamuomba yule mtu mwema na huku tunaona sura zake, inakuwa ni yani inakuwa karibu zaidi ya yale maombi yetu au moyo wetu kukurubia kwenye maombi. Taib, na haya haya yanayofanywa leo hii kupitia watu kwa picha katika mazarati leo utaona zimewekwa zile makaburi ya kuzuriwa na kadha, utaona wametungika picha zao. Wale hawakuwa na teknoloji ya kutengeneza picha ya photograph. Teknoloji yao ilipofikia ilikuwa ni kuchonga mawe, kuchonga miti na sura. Hapo ndio teknoloji ilipofikia wakati ule. Lakini leo hii teknoloji imeendelea, lakini lengo lile lile la nini? La picha. Utapata yako mpaka leo hii. Taib, hivyo watu wakiyafahamu vyema haya watajua kuwa hii ni njia ya wale wapotevu wa mwanzo, lazima tuiepuke na tubakie kwenye uongofu. Taib, wanasema dalili ya kuonyesha kwa kuwa wao wanataka hawa wanaowaelekea wawatetee kesho mbele ya Allah ni kauli yake Allah aliposema wayabuduna min dunillah, na hawa wanaoabudu wengine kando na Allah. Allah akathibitisha kuwa wanaoabudu wengine, taib, kando na Allah. Tena hao wengine ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, hawana uwezo uwezo wote wa kuwadhuru wala wa kunufaisha. Mtu humwabudu anayemwabudu kwa kutarajia manufaa kwake au kuhofia madhara kutoka kwake. Kwa hivyo lazima ule unayemwabudu awe amemiliki madhara na amemiliki manufaa, na haya yote ni milki ya Allah. Allahu huwa an-nafi'u ad-dar, yeye Allah ndiye mwenye kunufaisha na mwenye kudhuru. Aliyemiliki manufaa na aliyemiliki madhara ni Allah. Akitaka kunufaisha atakunufaisha, akitaka kudhuru atakudhuru. Kwa hivyo tunamwabudu Allah kutarajia manufaa yake, na tunamwabudu na kuacha kumwasi kwa sababu ya kuhofia adhabu yake na kudhuriwa na yeye. Taib, hii ndo anayestahili kuabudiwa, anastahili kuwa na sifa hii. Lakini hawa wanaabudu wengine, alafu Allah anasema hao wengine, cha kushangaza, la yadhurruhum wala yanfa'uhum, hawawezi kuwadhuru wala kunufaisha. Lakini wakiulizwa, wayaqulun, wanasema haulai shufa'auna inda Allah, hawa ni watetezi wetu mbele ya Allah. Ndiyo, Allah ndo anamiliki madhara na manufaa, lakini hawa watatutetea mbele ya Allah. Yani hii ni fikra yao ya kinini, ya kishirikina, kwa sababu walimfananisha Allah kama viumbe. Manake hapa duniani unapopitia kwa mtu akutetee mbele ya mfalme, ni kwa yule mfalme hawezi mrudisha huyu mtu unayepitia kwake. Kwa nini? Kwa sababu mfalme amuhitajia mtu yule, ema ni waziri wake au ni kampena wake au ni kadha ni kadha. Taib, kwa hivyo ana mahitaji kwa huyu bwana. Leo siku nyingine, siku ya siku akimletea naye mahitaji yake, mfalme hawezi mregesha, atamkubalia. Ndo hawa wana fikra za hawa waja wema, kwa kuwa mbele ya Allah ni kama hivi. Allah akiendewa na hawa waja wema hawezi kuwarudisha. Hapana, Allah tabaraka wa taala hamuhitaji yoyote, hamuhitaji yoyote, bali humpa mtakaye na humnyima mtakaye, humkurubisha mtakaye na humrudisha mtakaye, humwafikia mtakaye na huacha kumwafikia anayemtaka. Hana mahitaji kwa mwingine yoyote kiasi ya kuwa lao usiku fulani naye akipeleka mahitaji yake kwa Allah atashindwa kuyakubali. Hapana, Allah aliwakatalia paka manabii wao, manabii wake baadhi ya mambo kuonesha ukamilifu wa nini, wa uwezo wake na kuwa ulifanya litakalo. Taib, yafalu ma yasha. Taib, fa'alun lima yurid, Allah ni mwenye kufanya analolitaka. Kwa hivyo hakuna vile ataweza kuijiwa na yoyote eti ashindwe kumkatalia hata kama halitaki lile jambo. Hapana. Lakini wale washirikina walimdhania Allah dhana hii ni mbovu, Ndio wakawa wanawapitia kwa wengine wakidai kuwa hawa ni watetezi wetu mbele ya Allah, ndio watetezi wetu mbele ya nani? Mbele ya Allah. Taib. Kwa hivyo hii ni hoja yao. Kwa hivyo leo ukisikia mtu anakuambia kuwa sisi bwana hatuwaabudu hawa, hatuendi kuwaomba wala hatuendi kuwazuru wala hatuendi kuweka nadhiri zetu na kupeleka hadia zetu pale, isipokuwa kwa sababu hawa ni watu wema, watatukurubisha kwa Allah na watatutetea kwa Allah. Taib. Na tutaona leo wametunga mpaka nyimbo zao, kasida zao, wanaimba ushirikina hunu. Taib. Wanaimba ushirikina hunu kwa kupitia kwa fulani na fulani ndio tutakurubia wa kadha, yani mambo kadhaa ambayo kwamba wanayafanya katika minasaba yao na nyimbo za kudhihirisha haya mambo ya kishirikina. Yote kwa sababu hizi aya hawakuzifahamu, na leo watu wamefunikwa na pazia hii ya kutoka kwa shetani wa kibinadamu na wa kijini. Ukiwaelezea hizi ayat wanakwambia bana, hizi aya ziliteremka kwa washirikina bana, utawateremsha vipi Waislamu? Ndiyo, Allah alituzungumzia sisi, alituelezea sisi hali za washirikina, tufaidike. Tutafaidika vipi na nukuu hizi? Tutafaidika vipi na aya hizi zinazotueleza hali za washirikina? Ni kuwa tuone hali halisi ya washirikina ni gani na yepi yaliyowafikisha wao kwenye ushirikina, ili na sisi tuepuke, tusifikie kule kule, kwa sababu shetani si pumbavu, si mjinga. Hata kaa kwenye njia moja na picha moja ya upotevu na mtego mmoja huo huo, la. Watu wakiujua hugeuza mtego na akauvisha vazi lingine, akauletea ujanja mwingine. Lakini unapokuwa wewe unajua kiini cha ushirikina ni nini, basi ageuze mtego ule atakavyokuugeuza. Ukiuona unaona khalas ni yale yale. Taib, kiini cha ushirikina ni kwa kuwa wao walitaka kufika kwa Allah kupitia kwa watu wema, kwa kuwa wao ndio wakurubishe, wakaepuka ile njia aliyowateremshia Allah. Njia gani? Ya kumwabudu Allah peke yake, la ilaha illa Allah, hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah. Taib, kama alivyoamrisha Allah tabaraka wa taala, akaamrisha niombeni nitawaitikia. Taib, akaamrisha watu wamwabudu yeye peke yake, akatumiliza mitume kwa kuita katika hilo na kusisitiza hilo. Taib, lakini wale wakageuza njia hiyo, wakasema kukurubia kwa Allah na kufika kwa Allah ni kupitia kuwaomba watu wema. Taib, kwa hivyo hili ukisha kulifahamu sasa, shetani aligeuze picha atakayoigeuza. Lakini watu wamekuwa madhaifu kwenye hili kwa sababu ya kuletewa shubaha hini ya kuambiwa kila aya ikisomwa, hizi ni aya za mashaitani, za washirikina bwana, hazituhusu sisi. Taib, hizi ni aya za washirikina, hazituhusu sisi. Taib, hizi ni hikayat. Allah alimnukulia haya mambo mtume wake na masahaba na sisi umma hunu, umma Mtume Muhammad sallam, ili tupate nini? Kupata mafunzo kutokea na mambo kama haya, tusipitie njia waliopitia, tusiingie katika mitego ambayo kwamba iliyobeba katika mitego ya shetani. Tahadhari. Taib, wala ushirikina si kumwabudu sanamu peke yake, lakini ushirikina Allah ametueleza ni kuabudu chingine chochote kisichokuwa Allah tabaraka wa taala. Alla tushriku bi shay'a, msinishirikishe mimi na chochote, au alla tushriku bihi shay'a, msimshirikishe yeye Allah na chengine chochote. Allah akatumia lugha hii, chengine chochote. Hakusema sanamu, hakusema mti, hakusema malaika, hakusema jini, kwa sababu ushirikina ni kumshirikisha Allah na mwingine. Ndio maana shirika, kumshirikisha Allah na mwingine bila ya kujali huyu mwingine ni nani, awe atakayekuwa, ukimshirikisha naye itakuwa ni shirika. Taib, naam. Alafu hapa akaleta tanbih shekhe kuhusiana na shafaa, akasema shafaa ziko aina mbili, washafaatu shafaatan, ili uzidi kufungukiwa na jambo hili. Shafaa ziko aina mbili, shafaatun manfiya. Ukisoma Qur'an utaona kuna sehemu nyingine inataja shafaa inakanushwa, inapingwa shafaa kama hiyo, nayo ndio ile shafaa ya kishirikina inayokanushwa na kupingwa. Alafu kuna shafaatun muthbata, kuna shafaa ambayo kwamba Allah ameithibitisha. Hii ni gani? Kwa nini shekhe anakubainishia hili? Kwa sababu kuna baadhi ya wapotevu huwapoteza watu na kuwaingiza kwenye mitego hii ya kishetani kwa kuwatatiza kwenye swala zima la shafaa, kwamba mtume bwana mpewa shafaa, nyinyi mtupinga ama tukataza kutafuta shafaa. Tayib, shafaa ukiangalia kwenye Qur'ani Allah ameitaja shafaa mara mbili. Shafaa ameikanusha ya kishirikina na kuna shafaa ambayo kwamba ameithibitisha. Sasa aliyoikanusha ni ipi? Watu waiepuke. Aliyoithibitisha ni gani? Ndio tuijue hii ni aliyoithibitisha watu inapatikana vipi kwa njia alivyoithibitisha Allah tabaraka wa taala. Anasema fashafaatu almanfiya ni gani?
Ma kanat tutlabu min ghairi Allah, ni ile inayoombwa na kutakwa kutoka kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Ukamwomba asiyekuwa Allah, ukamwelekea malaika Jibril, tutetee kwa Allah, au ukamuita nabii fulani, ya nabii Allah, tutetee kwa Allah, au ukamuita mtu mwema, ya fulan, tutetee kwa Allah. Hii ni shafaa manfia, hii ni shafaa manfia. Tayib, dalili ya kuonesha shafaa inayotakwa kwa asiyekuwa Allah imekanushwa ni nini? Asema wadalilu qawluhu ta'ala ya ayuha alladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humu adh-dhalimun. Enyi mlioamini, toweni katika mlioruzukiwa na Allah tabaraka wa taala, yani mtoe katika njia za Allah na njia ya Allah na kumridhisha Allah katika yale aliyowaruzuku, kabla haijakuja siku ambayo kwamba hakuna mauziano ndani yake wala hakuna urafiki ndani yake na mapenzi baina ya marafiki, wala shafaa, wala hakuna kuteteana, wala hakuna shafaa siku kama hiyo. Walkafiruna humu dhalimun, na makafiri ndio madhalimu. Tayib, hapa utapata suali, Allah ameipinga shafaa siku ya Kiyama. Tayib, je, ni shafaa zote zimepingwa siku ya Kiyama? Bila shaka utasema si zote, kwa sababu kuna shafaa ambazo kwamba Allah amethibitisha na Mtume Muhammad amepewa shafaa, na malaika wako na shafaa siku ya Kiyama, anbiya wako na shafaa siku ya Kiyama. Kwa hivyo lazima itakuwa ni shafaa aina fulani ndio imepingwa, si zote. Ni gani hiyo aina fulani? Taib, ndio ile ambayo kwamba Sheikh ameitaja hapa, inayotakwa kutoka kwa asiyekuwa Allah. Kwa dalili gani? Kwa sababu shafaa Allah amesema ni milki yake peke yake, na kitu ambacho kwamba ni milki ya Allah peke yake, kukitaka kwa asiyekuwa mmiliki ni kumshirikisha, ni kuitakidi kwa kuwa yule naye pia anamiliki kitu hichi kama vile Allah anavyomiliki. Wameshirikiana yeye na Allah katika kumiliki, wakati kuwa kitu kile hakimilikiwi isipokuwa na Allah. Kwa hivyo unapoitaka shafaa kutoka kwa asiyekuwa Allah, umeitaka shafaa kutoka kwa asiyekuwa mmiliki wa shafaa. Hiyo ndio sura ya ushirikina. Dalili ya kuonesha kuwa Allah ndo amemiliki shafaa zote, yeye ndo mmiliki wa shafaa, wala hakuna mwingine, si malaika wala nabii wala mwingine yoyote. Allah tabaraka wa taala asema kwenye Qur'ani, qul, amwambia mtume wake sema, yule ambaye kwamba aliyepewa shafaa, Allah ndo anamuamrisha, anamwambia sema, tangaza, qul lillahi shafaatu jamia, waambie kwa kuwa shafaa zote ni za Allah, yeye ndo mmiliki wa shafaa hizo. Aha, kwa hivyo kuitaka shafaa kwa asiyekuwa mmiliki wa hiyo shafaa ni kumshirikisha huyo na aliyekuwa mmiliki, ni kuwa unaitakidi kwa kuwa naye pia anayemiliki kama vile Allah anavyomiliki, wameshirikiana kwenye kumiliki. Kwa hivyo kutaka shafaa kwa asiyekuwa Allah ni ushirikina, na hiyo ndio shafaa iliyo nini, iliyokatazwa. Tayib, sasa itabakia swali basi, shafaa ambayo kwamba imethibitishwa tutaifaidika nayo vipi? Naam, linakuja jibu, anasema wa shafa'atul muthbata, shafaa iliyothibitishwa na Allah tabaraka wa taala, hiya allati tutlabu min Allah, ni ile ambayo kwamba inaombwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Njia ya kwanza, kwa sababu kitu huombwa kutoka kwa aliyekimiliki, na tumeona aya iliyotangulia kuisoma, qul lillahi ash-shafa'atu jami'a, sema kuwatangazia kwa kuwa shafaa zote ni za Allah, yeye ndio mmiliki wazo. Li lamu tamlik, tayib, ni kwa kuwa ni za Allah ndio alizimiliki. Kwa hivyo anasema, kwa hivyo shafaa mpaka iwe ni iliyothibitishwa, kwanza uiombe kwa aliyeimiliki. Tayib, anasema hiya allati tutlabu min Allah, ni ile ambayo kwamba umeiomba kutoka kwa nani? Kwa Allah. Tayib, sasa yule mwenye kutetea ambaye kwamba ni kiumbe ni vipi? Anasema washafi'u, yule mtetezi, mukarramun bishafaa, amekirimiwa tu na ile shafaa, si kwamba yeye ana uwezo wa kumtaka Allah afanye na Allah ashindwe kumkatalia, hapana. Taib, Allah amempatia cheo hichi ili amdhihirishe siku ile ya Kiyama, iwe ni kama kumkirimu. Taib, fulani njoo, haya tetea, ombea, na si unayemtaka fulani na fulani na fulani katika wale ambao kwamba anawaridhia Allah, anawaridhia. Kwa hivyo utaona katika picha hii ya shafaa iliyothibitishwa hakuna uwezo wowote wa anayetetea mbele ya Allah, ni mujarrad wa kukirimiwa tu, kwa sababu haombi mpaka aidhinishwe na hamwombee yote ila aliyemridhia Allah tabaraka wa taala. Dalili ziko wapi? Ziko nyingi. Allah tabaraka wa taala anasema yawma la kwenye suratu An-Naba, tayib, la yatakallamun, lapotaja malaika, malaika ni katika shufaa kama ilivyokuja katika hadithi, wanatetea wanaombea.
Lakini kwenye sura An-Naba mwisho mwisho Allah anasemaje? La yatakallamun, sema yawma yaqumu ar-ruhu wal malaika, tena si malaika, ar-ruh mpaka Jibril hapo kwamba ndio akramul malaika wa aqrabul malaika ila Allah. Siku atakaposimama Jibril wal malaika, na malaika wote watasimama. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa, wasimame safu safu, la yatakallamun, hakuna atakayesubutu kuzungumza, illa man adhina lahu ar-Rahman, isipokuwa yule aliyoidhinishwa na nani? Na Allah na Ar-Rahman. Waqala sawaba, tena yasema ya sawa ile anayotaka Allah tabarak wa taala. Na aya nyingine Allah tabarak wa taala anasemaje? Wala yashfa'una illa liman irtada, hawamtetei yoyote hawa wenye kutetea isipokuwa yule aliyeridhiwa na Allah tabarak wa taala. Kwa hivyo hapa utapata kuwa shafaa, ukiitaka njia ya sawa kuipata shafaa, kwanza iombe kutoka kwa Allah. Pili, tenda matendo ya kumridhisha Allah hapa duniani. Tenda matendo ya kumridhisha nani? Allah hapa duniani, ndio uwe ni miongoni mwa walioridhiwa na Allah, kwa sababu Allah haidhinishi kutetewa yoyote ila yule aliyemridhia. Wala yashfauna illa liman irtada. Kwa hivyo kuna yule mwenye kutetea mpaka apewe idhini na mwenye kutetewa mpaka awe ameridhiwa na Allah. Kwa hivyo njia hizi mbili, iombe kutoka kwa Allah, tenda matendo ya kumridhisha Allah, na hakuna matendo ya kumridhisha Allah isipokuwa matendo ya tauhid. Lidhalika Mtume sallama katika hadithi ya Abu Huraira, Abu Huraira alipomuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, man akramu nnas au ahaqu nnas bi shafa'atik, ni nani anayestahili zaidi kupata shafaa yako? Mtume alayhi salatu wassalam amwambia, man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbi, atakayesema hii ni kalima tena iwe imetoka kwa ikhlas, kutoka kwenye moyo wake, si kuidai tu kusema alafu matendo yanakadhibisha au yanaenda kinyume na kauli ile. Kauli inasema hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah, lakini ukampata matendo yake anapeleka ibada kwa mwingine asiyokuwa Allah, huyu hajaisema khalisan min qalbihi. Tayib, asema wal mashfu'u lahu, yule mwenye kutetewa, man radiya Allahu qawlahu wa amalahu ba'da al-idhn, ni yule ambaye kwamba Allah ameridhia kauli yake na matendo yake, tena baada ya yule mtetezi kuidhinishwa aambiwe mtetee fulani. Kwa hivyo ukisha kuyafahamu haya, au tuendelee nasema kama qala ta'ala, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, nani atakayesubutu kutetea yoyote mbele yake ila baada ya idhni yake? Hakuna anayesubutu kabla ya kupewa idhini. Kwa hiyo utakapofahamu haya utakuta si busara wala si werevu wala si njia sawa ukaiomba shafaa kutoka kwa asiyekuwa Allah, kwa sababu yeye hawezi kusimama kukutetea. Kwanza hawezi kuzungumza mpaka aidhinishwe, na hawezi kumtetea yoyote. Hatasema Allah mimi namtaka huyu, ikiwa Allah hamtaki khalas. Kwa hivyo njia ya sawa ni uiombe shafaa kutoka kwa Allah na utende matendo hapo ulimwenguni ya kumridhisha Allah. Kwa hivyo hiyo ndio shafaa ya kukubalika ambayo kwamba imethibitishwa kwenye Qur'ani. Kwa hivyo itabakia pale sababu na chanzo cha wale washirikina wa mwanzo kuingia kwenye ushirikina ni kuwa waliowaomba wasiokuwa Allah na wakawaelekea wasiokuwa Allah kwa madai sisi tunataka kukurubishwa na hawa kwa Allah au tunataka hawa tutetee kwa Allah. Hiyo ndio chanzo na sababu ya ushirikina wao, uiepuke. Na yoyote atakayekuambia bwana, lakini shafaa ipo bwana, Allah amempatia mtume wake shafaatul udhma, Allah anasema mtume wake atatetea, atatoa watu motoni wa kadha wa kadha wa kadha, mwambie naam, sah, ni kweli, lakini si ile unavyofahamu wewe. Ni kuwa mtume hatotetea ila baada ya kupewa idhini. Hata ukiangalia hadithi ya shafaa, mtume asema nitaenda ni sujudu chini ya arshi, nimtukuze Allah, nimsifu kwa sifa zake ambazo kwamba hapa saa hii ulimwenguni sizifahamu, siku hiyo Allah ndio atanifunza. Kisha mpaka Allah aridhie, anaambia ya Muhammad irfa ra'sak, nyanyua kichwa chako, wasal tu'ta, omba utapewa, washfa tushaffa, tetea utakubaliwa utetezi wako. Taib, kwa hivyo utaona baada ya kupewa idhini ndio mtume akasubutu kuzungumza, na pamoja na hivyo ni mpaka aidhinishwe, ambiwe ni fulani na fulani na fulani, kwa dalili ya hizi aya tulizosoma na pia hadithi hiyo ya kuelezea shafaa za anbiya alipotajwa Ibrahim, yani katika akramu al-anbiya, abu al-anbiya, alipotaka kumtetea babake Allah alimkatalia, pamoja na kuwa Allah alimwambia kwa yaumul qiyama, kwa kuwa hata kuwa na khizi yaumul qiyama na utevu, hatopata utevu. Akamwambia ya Allah, je, kuna utevu zaidi ya kuwa na baba aliye mbali? Allah akamwambia huyo si katika watu wewe wa kukubalika. Kisha hakumkubalia nini utetezi wa kumtetea babake wa karibu.
Pamoja kuwa ni nabii. Kwa hivyo sio yote, sio yote. Na ukiangalia ayat za kuhusu shafaa na ahadith za kuhusu shafaa, haya utayaona wazi, lakini watu hutaka kuleta talbis na tetesi katika masala kama haya. Kwa hivyo ukisha kuidhibiti vizuri hii ni kaida, insha Allah hayatakutatiza haya. Naktafi bihadha alqadr, tutosheka hapa. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala بأسمائه الحسنى صفاته العلى أن ينفعنا بما علمنا وأن يعلمنا ما ينفعنا وأن يزيدنا فهما وعلما إنه ولي ذلك القادر عليه. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.